Tumeamua kukutana kati ya GGM, serikali ya mkoa, mheshimiwa mbunge na sisi Wizara ya Madini kwa ajili ya kujadiliana jambo ambalo limekuwa ni malalamiko ya muda mrefu ya wananchi wa Geita juu ya watu wanaokaa ndani ya vigingi kwenye leseni ya GGML. Tumekuwa na majadiliano marefu baada ya kupitia taarifa ambayo GGM alifanya uchambuzi wa kuangalia mahitaji ya ardhi anayohitaji kwenye leseni yake. Tumepitia na tumeona bado kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika, kwa sababu GGM kwenye taarifa yake kwa kweli kwa kiasi kikubwa changamoto ambazo zilikuwa zinatakiwa kuwa zimepatiwa majibu hazikupatiwa majibu. Kwa hiyo tumekubaliana warudishe hiyo taarifa, waende wakaichakate upya ije na majibu juu ya hatima ya watu wa Geita ambao wameteseka kwa muda mrefu, na baadaye tarehe 9 tupate taarifa mpya, tarehe 9 mwezi wa kwanza tupate taarifa mpya juu ya hatima ya watu wa Geita. Na sisi baada ya kuwa tumepata taarifa hiyo tarehe 9, sasa tutatoa mwelekeo maalum kwa wananchi wa Geita juu ya hatima ya jambo hili. Imani yetu ni kwamba tunataka kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyokutana na CEO wa GGM, jambo hili liishe, lifike mwisho, tushughulike na mambo mengine badala ya jambo hilo kila siku. Maisha yao wameambiwa wasiendeleze chochote. Sasa wanalipwa fidia au wanaachiwa maeneo yao. Ndio jambo ambalo tulitaka tulione kwenye hilo taarifa, taarifa haikusema. Lakini pili, kwa huko tunakoenda mbele, utaratibu gani utumike mahali ambako kuna mazingira ambapo kuna hifadhi, wananchi wamevamia kwenye hilo eneo au wanaishi kwenye hilo eneo na mgodi wanaamini bado ni hifadhi, na lenyewe tulipatie majibu. Kwa hiyo kwa kifupi sitaki kueleza mengi, tusubiri taarifa ikamilike, ituletee majibu halisi, alafu hayo sasa tutaenda kuambia wananchi kitu gani serikali imefanya kwa ajili yao, kwa sababu ndo kilio kikubwa. Wananchi wanachotaka ni suluhu ya matatizo yao, na sisi ni kazi yetu kufanya changamoto hiyo iishe, sio kuipunguza. Unavyokumbuka, ofisi ya mkuu wa mkoa iliunda kamati, kamati ilichambua nyumba zote kutoka nyumba 800 zikafika hadi 2000, na kuna watu walilipwa fedha ya mipasuko. Lakini baada ya kuwa wamelipwa mipasuko, kuna wengine nao hawakuridhika na malipo, wengine wanasema hawakufikiwa. Tuliweka utaratibu kwamba walete hayo malalamiko hayo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili yapitiwe, tuone kama yanaweza kuingia kwenye ule utaratibu ambao umekuwepo. Ombi langu kwa wananchi ni kwamba wale ambao kweli wanadai waje, lakini wale ambao hawadai lakini wanataka kutumia fursa hiyo kudai, tuwaombe watusaidie tufanye hii kazi kwa weledi. Mgodi tuna haki ya kumlinda na yeye kuliko kumjazia watu wengine ambao ni wategeshaji. Tuwe na watu ambao ni halisi. Kwa hiyo na lenyewe linashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, na leo tumelijadili vile vile kwenye kikao chetu, na mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema timu yake ataiita tena wayapitie yale majina tuone ni kiasi gani, ili na yenyewe yaweze kufanywa kazi haraka iwezekanavyo.
Ni kweli kwamba GGM ilifanya zoezi la kuangalia kufanya tathmini ya namna ambavyo tumeshughulikia masuala ya malalamiko ya wananchi kuhusu uwepo wetu na uwepo wao, mwingiliano kwenye matumizi ya ardhi na kadhalika, lengo likiwa ni kutafuta suluhisho ya kudumu kwenye matatizo hayo. Kwamba tumepata suluhisho ya kudumu ama la, nadhani mmesikia kwamba baadhi ya mapendekezo hayajashughulikia, hayajakidhi kila ambacho tulitaka kushughulikia. Kwa hiyo tumeagizwa kwamba tufanye kazi hiyo kwa kushirikiana na uongozi mahalia, yani maana yake ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wengine hapa, timu ambayo imeundwa ya wataalamu, na tutafanya hivyo, lengo likiwa ni kwamba kufikia wakati huu ambapo Mheshimiwa Waziri amesema basi tuweze kuwa na pengine mapendekezo ambayo yanaangalia namna ambavyo tunaweza kuangalia haki za kila mmoja na pia wajibu pia kwetu sisi na wenzetu ambao tunapakana nao. Kwa mwisho wa siku, nia yetu kwa kweli ni kuishi na majirani zetu pasipo migogoro, na huwa hilo sio tukio. Kwa kawaida huo ni mchakato. Kufikia mahali pa kutokuwa na migogoro sio tukio, ni mchakato ambao unaweza kuchukua muda, na wakati mwingine unajaribu solution nyingine moja, isipofanya kazi unajaribu nyingine.
Shukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kanyasu kwa namna ambavyo amelisimamia jambo hili. Kila mara tukikutana naye kama mkuu wa mkoa, akitoka hapa akienda Dodoma kwa waziri, ni swala la kuondoa matatizo ya wananchi ambao wamezuiliwa kuendeleza kwenye maeneo yao kwa sababu kuna taasisi au kuna mgodi ambao unamiliki leseni za madini, lakini wananchi wanamiliki ardhi. Sasa madam jambo hili limefika mahala pazuri na kikao ambacho kimeongozwa na Mheshimiwa Waziri Kimetoa mwelekeo sasa ambao utatupeleka kwenye majibu ya kudumu, na imani kwamba mwezi wa kwanza, kama alivyosema tarehe 9 mwezi wa kwanza tutakuwa sasa na ripoti ambayo itakuwa imejibu matatizo ya wananchi. Na matatizo ya wananchi yako ya aina mbili tu. Sisi tumekaa hapa muda mrefu, sisi ni wamiliki halali, kwa nini tunazuiliwa kuendeleza maeneo yetu? Na ndio jambo ambalo Mheshimiwa Waziri amelisema na GGM wamekubali kwamba ni jambo la msingi, na tarehe 9 mwezi wa kwanza watakuja na majibu kama wanakamilisha utaratibu wa kulipa fidia au wanawaachia wananchi waweze kuendeleza. Kwa hiyo rai yangu sasa kwa wananchi ni kuendelea kwa watulivu. Wamekuwa watulivu kwa muda mrefu. Niwashukuru sana kama kiongozi wa serikali kwenye mkoa, kama wameweza kusubiria kwa muda wote tangu mradi huu uanze, mgodi uanze mpaka leo, wamekuwa watulivu, na imani kwamba kipindi kilichobakia ni kipindi kifupi, kwa watakuwa wastahimilivu wa kusubiria kipindi ambacho kimebakia.
Kabisa swala la vigingi lipo tangu mwaka 99 na linahusu leseni ya uchimbaji wa GGM. Eneo hili ni kama kilomita square 196, na tatizo kubwa ni kwamba baada ya hawa kupewa leseni walitoa matangazo wakisema kwamba wao ni wamiliki halali wa maeneo hayo, kwa mtu haruhusiwi kujenga, haruhusiwi kuuza, haruhusiwi kufanya. Kwa sisi tumeshindwa kupima maeneo hayo, tumeshindwa kupeleka miundombinu kwa sababu ni yanamilikiwa na mtu ambaye hajalipa fidia wananchi. Hiyo ndio historia fupi ya eneo hilo, na ndio serikali inataka kutoka kwenye huo mtanzuko. Kwanza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa wamelisimamia vizuri, na nilikuwepo kwenye kikao, imefanyika presentation, tumereact wajumbe, tumeona gaps za presentation, na maelekezo ya waziri ni kwamba hizo gaps zifanyiwe kazi mpaka tarehe 9. Kwa hiyo mpaka level hii ninalizika kama mbunge kwamba iko nia ya kulishughulikia. Labda tu jambo moja la msingi sana niseme, imekuwa ikitumika hii kama tekniki ya kuchelewesha. Nadhani tarehe hiyo itakuwa ya mwisho, kwa sababu wananchi wamekuwa wavumilivu na watulivu kuheshimu sana serikali na wawekezaji, kwa sababu tunawataka, tunawapenda. Na kuhusu mipasuko, ni kweli limeshughulikiwa, lakini kuna mitaa hawakufika, ndio shida kubwa. Hawakufika kwa sababu wao waliamini mipasuko inafuata mitaa, kumbe mipasuko haiangalii mtaa, inaweza kuvuka mitaa 6. Kwa hiyo tumeomba kwamba walishughulikie vizuri, na serikali imesema watalifanyia kazi.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.